Nawauliza, mnatupangia maneno ya kusema? Ilani tutaendelea kusema kwa sababu hiki ni chama cha siasa kilipata ridhaa ya wananchi na wanamkataba na kitendea kazi ni ilani. Kwa hiyo Zambarau na vyama vingine tutasema mpaka mkereke, na ikibidi kunyweni vitunguu swaumu kupunguza presha. CCM oye! Hamuwezi kutupangia jambo la kusema. Ilani ndio kitendea kazi chetu, na sisi tutaendelea kusema, na nyinyi ni waombe wasaidieni, iwe kwenye sheria, kuna kituo cha afya, kuna mradi wa maji, onyesheni hii ni kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wanatengeneza uongo, wanatengeneza fitina ili kuwagawa Watanzania. Kule Pemba, mimi nataka niwaambie, nathibitisha kwamba marais wetu hawa hawana ubaguzi. Alisema Pemba tumesahaulika hata kwenye uongozi. Nikasema muongo huyo. Niseme nisiseme? Niliwauliza wananchi wa kule, nyie Pemba, makamu wa kwanza wa rais anatoka wapi? Wakasema Pemba. Makamu wa pili wanatoka wapi? Wakasema Pemba. Na nilikuwa kwenye mkutano uwanja wa Kiungoni, anapotoka Zena Saidi engineer, nikasema Zena anatoka wapi? Akasema hapa hapa. Nikaambia Pemba ina mawaziri na manaibu waziri 7. Nataka niwaambie haijawahi kutokea awamu yoyote zaidi ya sasa. Piga makofi kwa viongozi wetu hao. Kwa hiyo wameshindwa hoja ya maendeleo, wakaanza kuleta na hiyo nayo haina mashiko. Kwa hiyo tuwaogope viongozi ambao wako tayari kuwagawa watu, wako tayari kupandikiza chuki ili tu wapate uongozi. Safari hii haiwezekani. Mimi nimeenda shule ya msingi watoto wadogo, nikawatania Dr. Hussein Mwinyi, wakasema mitano tena. Nilienda Ole, nikawaambia Samia Suluhu Hassan mitano tena. Watoto wanaona. Na huduma hizi zote, serikali ya Chama cha Mapinduzi haina ubaguzi, iwe elimu, iwe afya, iwe maji, iwe barabara, iwe masoko, iwe parking, iwe lolote, haina itikadi. Huwezi kuulizwa kadi yako ya ACT Wazalendo au CCM. Kazi yetu sisi ni kutenda maendeleo kwa watu wote. CCM oye! Na watahadharisha juu ya viongozi, na hii hadithi mimi sitaki kuwaacha hapa leo. Nataka niiseme hadithi fulani, nimeisema kote na hapa naomba niiseme ili muwaogope viongozi fitina wanaotengeneza chuki ili wapate tu kura.
Wapo wengi, wapo wengi baba.
Watanisaidia maustazi wengine kama mko hapa. Na mimi leo ngoja niwe ustazi Makala. Kulikuwa na kisa cha mtumwa aliyekuwa anauzwa, lakini kasoro yake ilikuwa fitina. Kazi anazijua, lakini fitina ndiyo aliyobebea. Kwa hiyo kila nyumba akienda ule mtumwa anasema mtumwa huyo anafanya kazi, lakini kasoro yake fitina. Lakini unajua alifika kwenye nyumba moja, mama akamshinikiza baba, tumnunue. Kwa hiyo baba akakubali, lakini alimtahadharisha mama, Kwamba huyu mtu fitna. Mtumwa aliponunuliwa akaingia katika ile nyumba akaanza kazi zake, lakini ile kazi kubwa ile ya fitina akaianza. Alianza na mama, akamfuata mama akamwambia, mama, baba hakupendi. Anipendi? Ndiyo. Tena ana mpango wa kukuolea mke mwingine. Alipotoka kwa mama akaenda kwa baba, akamwambia baba, mama anataka kukuua. Kwa hiyo baba akasema imekuwaje? Akasema nakueleza, uwe makini. Akarudi kwa mama akamwambia mama, tafuta ndevu za mzee uzikate tufanyie dawa. Akamwandaa mama. Wakati huo akaenda kwa baba akaambia baba, leo ndo utauawa, usilale. Kwa hiyo baba akawa anajua, akakaa standby, akazuga kama amelala. Mama akachukua kisu, anataka kwenda kukata ndevu za mzee. Baba akainuka akachukua kisu akamchoma mama, akafa pale pale. Baada ya mama kuuawa, upande wa mama mwanamke ulilipa kisasi kwa mwanaume. Hivyo hivyo familia zile zimetengeneza kisasi kizazi hadi kizazi. Maana yangu, ogopa sana mtu. Kwa hiyo wapo wanasiasa ambao wako tayari kutengeneza fitina ya kugawa watu, kutengeneza uongo wa kuwagawa watu ili tu wapate kura. Niwaombe, muda wa kuwaadhibu watu wa aina hiyo, na hasa zambarau wanaotengeneza uongo na chuki, Oktoba wakataneni katika sanduku la kura. Chagueni wagombea wa CCM muda utakapofika, nchi yetu iendelee kuwa na amani na maendeleo. CCM oye! Sisi Chama cha Mapinduzi tutashiriki uchaguzi huu. Tunashiriki kwa matumaini makubwa kwa Zanzibar kushinda majimbo yote ya uchaguzi, kushinda kata zote, wadi. Tunawaahidi CCM itawaletea wagombea safi wanaokubalika. Hatutookoteza kama wao wanavyofanya. Lakini la pili, tunawaahidi tutashiriki katika uchaguzi kwa kutanguliza 4R za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Tutafanya kampeni za kistaarabu. Matusi, kejeli sio utamaduni wa CCM.